Watu wote tunawakaribisha kwenye Mega Crusade, mkutano mkubwa wa injili unaoendelea kwenye viwanja vya stendi ya zamani. Na hapa ni mtaa kwa mtaa, tuko soko kuu. Uje kwake Yesu, uje kwake Yesu. Aya, aya, aya. Haleluya, haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi na shangwe. Ngoja nikwambie mtu wa sokoni, tunakupenda sana. Huyu Yesu aliyeingia ndani ya maisha yetu, ule upendo wake umetuleta tena hapa. Wako wahubiri wa kitaifa na kimataifa, yaani ni upendo wa kipekee jamani, haleluya! Na tuko hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Hii ni wakati wa kuishi na Yesu ndani. Mungu kwa upendo wake alimtuma mpatanishi Kristo Yesu. Na kama jana nilivyosema kwamba mbinguni sio Dar es Salaam, kwamba unaweza ukapanda basi la mtei ukafika, unaweza ukapanda polepole ukafika, lakini nataka nikwambie njia pekee ya kwenda mbinguni ni Kristo Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na leo tuko na watu wazito hapa, yaani hapa sokoni tuko na mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti taifa. Haleluya! Mtumishi wa Mungu Tumaini Chanjalika, na yeye namkaribisha tuletee mhubiri, maana tunataka tuwafikie watu wa kutosha. Ni dakika chache, weka sikio lako usikie injili ya nguvu, injili ya viwango. Haleluya! Karibu baba, tuletee mhubiri wetu. Haleluya.
Watu wa Babati, haleluya. Kule sokoni, haleluya. Kwa kweli nyie ni watu wa maana sana, na kwa sababu nyie ni watu wa maana, tumetoka katika kona mbalimbali za Tanzania na tumekuja hapa Babati ili kwamba tukuletee habari njema, na habari njema zenyewe ni habari za Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo asanteni sana kwamba mmetupokea na mko tayari kabisa kwa ajili ya kupokea neno la Mungu aliye hai. Na hapa tunaye mtumishi wa Bwana ambaye Bwana amempaka mafuta, yuko tayari kukuletea neno la uzima katika asubuhi ya leo. Kwa hiyo nikuombe popote ulipo, kama uko kwenye genge lako, kama uko dukani kwako, kama uko kwenye bodaboda, kama uko kwenye bajaji, popote pale ambapo upo na unanisikiliza, basi tulia na tega sikio lako ili Mungu aweze kusema na wewe. Na baada ya neno sasa tutafanya maombi na maombezi kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya biashara yako na kwa ajili ya afya yako. Tutaomba pia kwa ajili yako. Kwa hiyo niombe wote ambao mko hapa mnanisikiliza.
Tunapomleta mhubiri wetu, unaweza ukapiga makofi kwa Yesu wote kwa pamoja mpaka sokoni kule. Karibu mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Palanjo yuko mahali hapa kwa ajili ya gombo la chuo. Karibu sana.
Asante sana mkurugenzi. Bwana Yesu na asifiwe. Wapendwa, ni asubuhi nyingine njema ambayo Bwana ametupatia. Ninaamini kabisa moyo wako uko tayari kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Bwana. Unajua kuna mwingine alitamani aamke kama ulivyoamka, lakini kwa bahati mbaya ameishia kule kule kwenye usingizi. Na mwingine akapata ajali asubuhi ya leo, mwingine yupo hospitali lakini hayakuwa matarajio yake. Kwa naomba kwa sababu umepata muda wa kusikia, basi usikie ili Bwana aweke aje. Alipokea Pallangyo mwinjilisti kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Niende kusema ndugu zangu, nataka niseme hivi kwamba Bwana Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Bwana asifiwe. Alikuja kutafuta kilichopotea. Hebu tusome kidogo uweze kuelewa habari hizi. Katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 19 na mstari ni ule wa 7, mstari utasoma wa 8 ili kwa muda, na wa 9 na wa 10 peke yake. Anasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana sema na watu hawa. Potea. Ngoja nikwambie ndugu yangu, wote sisi ni wana wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, lakini katikati ya safari ya maisha haya tumepotea njia. Tumepotea njia na tukaenda kwa baba mwingine. Ndio maana unaweza kujikuta kwamba wewe uko kwa baba wa kambo, lakini baba yetu ni Mungu muumba wa mbingu na nchi. Na tulipokwenda kwa baba wa kambo ambaye ni shetani, tumekuta tunatumikishwa na tunayaishi maisha tusiyoyapenda. Ndio maana mtu hapendi kuitwa kahaba, hapendi kuitwa mvuta bangi, hapendi kuitwa mwizi. Ukimuita mwizi mtu anakuuliza umenishika na nini? Ukimuita mlevi anakuambia wewe umeninywesha pombe. Kwa nini? Kwa sababu uko katika mazingira ambayo hujayafurahia na huyafurahii. Atendaye dhambi ni mtumwa wa Ibilisi. Lakini siku za leo, ndugu zangu, watu wamekuwa na utetezi mwingi. Kijana unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, tumekuja mahali hapa kwa sababu ya pendo la Mungu. Hakuna aliye na upendo mkuu kama Mungu aliyetuokoa. Akasema si vyema mtu huyu haweze kupotea. Akasema nitamtuma mtu aone akaokoe. Na ndio maana Yesu alikuja akafa msalabani ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima milele. Pigia Yesu makofi, haleluya. Hii ni habari njema. Mtume Paulo akasema sione haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Ukisikia habari hii, kuko uwezo wa Mungu utakufungua kwenye vifungo. Katika dhambi watu hawapendi kuishi kwenye dhambi. Ndio maana hata leo tunasikia kumhurumia mtu mwenye dhambi. Ndugu zangu wapendwa, tuliokusanyika mahali hapa, watu hawapendi kutenda dhambi, lakini wanatumikishwa kutenda dhambi, wanateswa kutenda dhambi, wanapelekwa kama watumwa. Mtumwa hana amri juu ya mwili wake, mtumwa hana maamuzi, hana mamlaka ya kujikontrol, anapelekwa asikotaka. Ndio maana mtu anaweza akashikiwa kwa kahaba, lakini amemwacha mke wake nyumbani. Mtu anaweza akashikiwa kwenye nyumba ya mtu, lakini alimwacha mwenzi wake nyumbani. Kwa nini? Hapendi kufanya hivyo. Anashikwa, saa nyingine anakatwa shingo, saa nyingine anakatizwa maisha, saa nyingine ananyesa familia yake, saa nyingine anamnyanyasa, anamnyanyapaa mwenzi wake. Ni kwa sababu ni utumwa. Hakuna anayependa kuwa mtumwa, hakuna anayependa kuwa mtumwa. Ndugu zangu, kwa Yesu peke yake ndiko kwenye uhuru. Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Piga Yesu makofi, haleluya. Tuko sokoni mahali hapo kwa sababu kuna mtu anapaswa kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Kijana unapaswa uwekwe huru. Kijana unayevuta bangi unapaswa uwekwe huru. Mtu anapovuta Mtu anapokuwa kahaba anajidhalilisha. Dhambi ni aibu, dhambi ni aibu. Mtu anapokunywa pombe anasambaratisha familia yake, maana ulevi unapoteza. Ulevi haujawahi kujenga, pombe haijawahi kujenga. Pombe inaharibu biashara ya mtu, pombe inaharibu uchumi wa mtu. Leo ninazo habari njema za mfalme Yesu anayeokoa na kuponya. Yesu Kristo ni Mwokozi. Ukimpokea leo utakuwa huru kama nilivyo huru.
Asubuhi ya leo najua kuna mtu tayari moyoni mwake ameanza kusikia hukumu, ameanza kusikia majuto. Yesu anasema, haya, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwanamke uliyelemewa na ukahaba, leo Yesu anatamani kukupumzisha. Kijana uliyelemewa na maisha unayoishi, ndugu zangu wapendwa mliokusanyika mahali hapa na mnaonisikia, hakuna kazi ngumu kama kazi ya boda. Ikiwepo mvua, yeye na boda; likiwepo jua, yeye na boda. Na bado aliyempa boda, hata kama mvua ilinyesha, anamdai rejesho. Hakuna kazi ngumu kama hii. Vijana wetu wanateseka, lakini mwisho wa mateso wengi wanaambulia kunywa pombe, wengi wanaambulia kuvuta bangi, wengi wanaambulia hasara, hasara, na kila siku umri unasogea, tarehe zinasoma, na uchumi hakuna alichowekeza. Na shetani kwa sababu ni mnyama, ni adui, anaendelea kufunga ufahamu. Leo Yesu akufungua ufahamu. Haleluya, haleluya! Yesu afungue ufahamu. Yesu alete faraja. Yesu alete amani. Yesu alete majibu. Yesu alete pumziko. Yesu ni Bwana. Yesu anaweza. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Mfalme. Nisha uso wako kidogo, nataka nikuombe. Najua kuna maisha unatarajia. Hakuna anayefanya kazi ambaye hana malengo. Mtu mjinga ndiye hana malengo. Najua una malengo ya maisha. Nataka nikuombee. Sasa naomba weka mkono wako kifuani mmoja. Mama uliye mbali na uliye karibu, wokovu umefika nyumbani humu. Yesu alikuja kwa ajili ya kilichopotea. Umepotea njiani. Mungu wako ni baba yako. Umeondoka kwa baba yako, umeenda kwa baba ya kambo ambaye ni shetani.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lenye nguvu sana ambalo tumelisikia asubuhi ya leo, na ni wakati wa muhimu sana katika maisha yako, mtu wa Babati. Naomba niseme hivi kwamba mimi nilikutana na Yesu nikiwa kijana mdogo wa miaka 20. Na wakati nakutana na Yesu, kabla ya hapo nilikuwa nimezama kwa shetani na akanipeleka kwenye hatari ya maisha. Nilifikia kipindi ambacho maisha yangu hayakuwa na maana kabisa. Nilitamani kufa, niliona hakuna maana ya kuishi tena. Lakini siku nilipoamua nikamfuata huyu Yesu, nikatubu dhambi zangu, Yesu akanisamehe. Nilianza ukurasa mpya kabisa katika maisha yangu, na ni miaka zaidi ya 30 sasa tangu nimeokoka mpaka leo nafurahia maisha ndani ya Yesu. Kwa hiyo kama uko hapa unanisikiliza, vijana mlioko hapa, wafanyabiashara mlioko masokoni mnaonisikiliza sasa, nataka niwaambie furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo aliye hai. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu aliye hai. Matumaini ya uhakika yanapatikana kwa Yesu aliye hai. Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kusamehe dhambi zako na kukufanya uwe mtoto wa Mungu katika siku zako zote, na siku hii ya mwisho uweze kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama uko tayari kuokoka, uko tayari kutubu dhambi zako, popote pale ambapo unanisikia, mlioko dukani, mlioko kwenye bodaboda, kwenye bajaji, kwenye magenge, unasema namtaka Yesu anisamehe dhambi zangu, namtaka Yesu aniokoe. Naomba bila woga, nyosha mkono wako juu kabisa popote pale ulipo. Nyosha tu juu kabisa nikuombee. Nyosha juu kabisa nikuombee. Asante kabisa kule sokoni, asante sana. Asante sana vijana wazuri hapa kwenye bodaboda. Inua Usiogope, usiogope, usiogope. Ni kwa faida yako. Inua juu kabisa, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Nataka niombe kwa ajili yako. Mungu abariki sana vijana wazuri wa bodaboda. Tutaombea pia biashara zenu. Mlioko kule masokoni mbarikiwe sana. Inua tu mkono juu kabisa, juu kabisa, usiogope. Watu wengi kabisa, watu wengi kabisa. Kule madukani inua mkono wako juu, nataka nikuombee. Hebu rudia nyuma yangu sala hii ya toba kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Hebu sema, Ee Mungu Baba, asubuhi ya leo nimelisikia neno lako na nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na wewe ni Mwokozi. Ninakuomba Ee Mungu, asubuhi hii unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya. Ninatubu kwa kumaanisha kutoka ndani ya moyo wangu, nisamehe Yesu dhambi zangu zote, na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya mauti, uliandike sasa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunisamehe, na sasa nimeokoka. Mimi si mali ya shetani tena. Sema kwa sauti, mimi si mtumwa wa shetani tena. Mimi ni mtoto wa Mungu. Mimi ni mali ya Mungu tangu sasa, kwa jina la Yesu. Sasa nitakuombea ulinzi wa Bwana baada ya wokovu, na nitaunganisha pia, nitaomba kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ulionayo. Nitaomba kwa ajili ya biashara yako, nitaomba kwa ajili ya afya yako, nitaomba kwa ajili ya mahitaji yote ambayo unayo ungetamani Mungu akutendee muujiza. Hebu naomba amini pamoja na mimi, na kama unahitaji lolote, weka mikono miwili kifuani kwako. Hata kama ni mgonjwa, weka mikono miwili kifuani kwako. Tumemwona Yesu akiponya magonjwa yaliyoshindikana kwa madaktari. Kama ni mgonjwa, weka mikono kwenye kifua chako. Lakini kama ni biashara yako, unataka Bwana akutendee miujiza ya kushangaza, upate wateja wa kutosha, weka pia mikono kwenye kifua chako. Unataka kuikemea roho ya chuma ulete isisogee kwenye biashara yako, weka mikono kwenye kifua chako mpaka kule madukani, mpaka kule kwenye majengo. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, watumishi wa Mungu tulioko hapa, unaweza ukapita kwenye maduka, kwenye majengo na ukaweka mikono kwenye biashara zao na ukaomba kwa ajili yao. Mnaweza mkasambaa, mnaweza mkasambaa na mkapita kwenye magenge na kwenye maduka, weka mikono kwenye biashara. Wengine kwenye bodaboda, pita, weka mikono kwenye bodaboda. Hawa vijana Mungu awabariki, wasiishie tu kuendesha bodaboda za wengine, wapate za kwao, wapate na bajaji, wapate na magari katika jina la Yesu aliye hai. Baba, kuja mbele zako tena katika asubuhi ya leo. Tuko hapo kwenye soko kuu hapa Babati. Asante kwa ajili ya watu wa Babati, wametenga muda wao, wametusikiliza, nasi tumekuja hapa, tumebeba majibu ya matatizo yao katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, ninakuita kwa ajili ya biashara zao. Waangalie wote ambao wameweka imani katika maombi haya na wameweka mikono yao kifuani, ikiwa ni ishara ya kupokea muujiza. Natangaza muujiza wako katika biashara yako katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo biashara kama shetani aliizuia isiendelee mbele, kwa mamlaka ya jina la Yesu namkemea shetani, nakemea mapepo, nakemea nguvu za uchawi katika jina la Yesu aliye hai. Katika biashara yako, kwenye bodaboda, nakemea roho zote za chuma ulete katika duka lako na katika genge lako. Nakemea roho zote za hasara, roho zote za hasara na zikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Acha neema ya Bwana ikutembelee hapo ulipo, iguse biashara yako katika jina la Yesu. Pita, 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 angalia watu wanaoponywa, watu wanaponywa, kuna nguvu ya Mungu inatembea, watu wanaponywa. Kama ni mapepo yalikutesa, yanafungasha vilago, yanatoka sasa katika jina la Yesu aliye hai. Haya magonjwa popote ulipo, popote ulipo, naituma nguvu ya Mungu aliye hai ikutembelee hapo
Uzima, magonjwa yakuachilie, magonjwa yatoke katika mwili wako. Naona kuna watu wanaponywa sasa, kuna watu wanaponywa sasa kule masokoni, kuna watu wanaponywa kule masokoni, kuna watu wanaponywa. Vijana wangu kwenye bodaboda, naona kuna nguvu ya Mungu inatembea. Weka imani hapo sasa, katika jina la Yesu aliye hai, natangaza uponyaji wako. Magonjwa yasitajwe kwako tena, magonjwa yasitajwe kwako tena. Pokea uzima katika jina la Yesu aliye hai.
Hebu inua mikono yako, mshangilie Yesu popote pale ulipo. Mshangilie Yesu kwa muujiza wa uponyaji. Asante Yesu, asante Yesu.